Siku ya pili ya mafunzo ya Artificial Intelligence yanayoendelea katika ukumbi wa COSTECH katika jengo hili la sayansi Mwenge jijini Dar es Salaam. Mafunzo haya ni kuelekea siku ya maadhimisho ya wanawake duniani ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 8 ya mwezi wa 3 kule jijini Dodoma. Na hapa ni baadhi ya wanafunzi hususan mabinti wanaotoka shule za msingi mpaka sekondari wakiwa wanahudhuria katika eneo hili kwa ajili ya kupata mafunzo kwa ajili ya Artificial Intelligence. Mafunzo haya yameweza kuhudhuriwa na wanafunzi pamoja na wazazi wakiwa wamewaleta watoto wao ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wanakitarajia.
Katika hackathon ambayo ilikuwa inaendelea hapa COSTECH, ambayo imeandaliwa na Ujuzi Forum, kusema kweli mwamko umekuwa mkubwa sana ukizingatia masuala ya teknolojia kwa hapa kwetu, hasa kwa nchi za Afrika bado hatuko na kasi ya juu sana. Kwa mwaka huu ambapo ni mara ya pili kwa sisi kuandaa mafunzo haya, mwamko umekuwa mkubwa sana ukilinganisha na mara ya mwisho ambapo tulikuwa na wanafunzi vijana ambao wamekuja kwa ajili ya kushiriki mafunzo haya, walikuwa karibu 20 na kitu, ambapo kwa safari hii tumepata vijana zaidi ya 70. Kwa hiyo hiyo kweli imetugea moyo sana, imetufanya tuone kwamba hichi kitu kweli kina uhitaji mkubwa, na uhamasishaji ambao tumeufanya kwa muda mfupi ambao tulikuwa nao umeleta mafanikio haya ya kupata vijana wengi ambao wamekuja kushiriki katika semina katika mafunzo haya kwa kipindi hiki. Katika mada ambayo nimewasilisha leo, ambapo zaidi nilikuwa naangalia masuala ya broadcast media na artificial intelligence, watoto wamepokea vizuri sana. Unajua ukizungumzia swala la media, swala la masuala ya utangazaji, watu wengi huwa wanapenda, wanaona ni kwa sababu ni sekta mpya, naweza kusema ni mpya japokuwa ina muda kidogo, lakini bado ni mpya kwa sababu ndio inakuwa. Watu wengi wamependa kuingia kwenye sekta ya utangazaji na uandishi wa habari, lakini bila kujua kwamba kuna vitu vingi vinaweza vikawasaidia kufanya wakawa na ufanisi mkubwa zaidi kwenye sekta, na moja wapo ni masuala ya artificial intelligence au intelijensia bandia au masuala ya teknolojia kwa ujumla. Sasa hivi vyombo vingi vya habari vina invest sana kwenye masuala ya kutumia teknolojia ili kuleta urahisishaji wa kazi, urahisishaji wa uwasilishaji wa habari, lakini zaidi pia kuongeza ufanisi katika uwasilishaji wa habari na programu mbalimbali ambazo zinakuwepo kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo mapokeo yamekuwa ni mazuri sana. Watoto wamependa, wamefurahishwa, wamejitahidi kuuliza maswali mengi kwa sababu naona kama wengi wanaona kwamba ni kitu ambacho wanaweza kukifanya, na kama wanafanya na masuala ya teknolojia au artificial intelligence, wameona kwamba inaweza ikaja kuwa ni avenue nzuri sana kwao hapo baadaye in terms of kupata ajira na kujiingizia kipato zaidi. Matarajio kwa hackathon hii ni kufanya iwe kubwa zaidi, ifike mikoa mingi Tanzania, ikiwezekana mikoa yote, kwa sababu hackathon hii iko kwenye nchi zaidi ya 30 duniani na Tanzania ndio kwanza tumeanza, ikiwa ni mara ya pili, na tunatarajia kufanya nyingine tena mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo tunatarajia vijana wengi watakuwa na mwamko na tutapata washirika wengi zaidi ili kuweza kufanikisha mafunzo haya kwa vijana wetu.
Caleb Galgano ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Neurotech. Sisi tunatengeneza mifumo ya akili bandia ama artificial intelligence, and pia ni volunteer kwenye community ya Python community. Kwenye hii event ya Teens in AI nilikuwa kama instructor wa Python, pia ni instructor wa artificial intelligence. Kwa tulikuwa tunatoa introductory courses za AI ama akili bandia kwa wanafunzi waweze kupata hizi idea, maana tunajua tupo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda ambapo teknolojia kama artificial intelligence ni teknolojia ambayo inaenda kuwa revolution kwenye hii mapinduzi ya nne ya viwanda. And tunaona kama nimeona kama from my experience ni kwenye hizo coaching and hizo courses, like the students are very creative and wana curiosity ya kujifunza more kuhusu artificial intelligence. Kwa naona kama more initiative kama hizi kiwepo apart from Teens in AI, kuendelea kwa mbele kuwe na initiative kama hizi, kama makampuni au organizations zika support event kama ya Teens in AI kuweza kuwasaidia wanafunzi waweze kupata mafunzo ya akili bandia na artificial intelligence kwa ajili ya mapinduzi ya nne ya viwanda kama Tanzania.
Kwa majina anaitwa Yona Musa Masawe. Ni mmojawapo kati ya washiriki wa 18 in AI, kwamba tunaangalia sasa hivi tunaenda kwenye advanced technology, tunaenda kwenye future. Kwa hiyo technology ndio itakuwa ndo kitu kikubwa kinachoangaliwa, kila kitu kitakuwa ni technology, na tuna hapa tumejifunza vitu vingi.
Tumejifunza kutengeneza website kutumia language ya Python ambayo ni application itamwezesha mwanaume au msichana kutambua lugha ya kompyuta. Hii ni lugha ambayo kwa mtu ambaye hana elimu ya kompyuta zaidi au ya kiteknolojia tunayozungumza kwa lugha ya kompyuta ni vigumu sana kujifunza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa supportive ya AI ambao anatufundisha artificial intelligence idea na thinking design na mambo ni mengi sana tunayojifunza. Kwa hiyo tulikuwa tunashukuru kwa sababu tumejiorganize kama watoto wa kiume na watoto wa kike katika hii event ku participate kwa namna yoyote ili tuweze kupata new knowledge to gain ability of success in our life. Artificial intelligence tukiongelea supportive itoke sana sana kwenye serikali, hata ikiwezekana mashuleni kwetu kuwe na vipindi vya kufundisha mambo ya kompyuta, kwa sababu hii ni knowledge ambayo kama mtoto mdogo wa shule ya sekondari au shule ya primary akianza nayo, inamaanisha kwamba at future ataweza kudevelop more than even a robot. Ataweza kuja na kitu idea, tunaweza kutengeneza kitu ambacho ni wonders in African countries, kwamba let's say kama hapa Tanzania tukachukua labda wanafunzi ambao ni wadogo tukaanza kuwapa elimu ya artificial intelligence mpaka ikija kufikia umri ambao ninao mimi, ni mtoto ambao ataweza kutengeneza website itatumika dunia nzima. Tunasema itakuwa ni global website ambazo ni sasa hivi maarufu kama tukisema Google, Facebook, Instagram, Netflix. Kwa hiyo tunakuwa tunahitaji vitu kama hivyo kutoka kwenye support ya serikali.
Kwa jina naitwa Agustino Fancy, ni mmoja niliokuja kujiunga katika hii program Teens NI. Hii program ni nzuri sana kwa sababu inatusaidia kufumbua matatizo ambayo tunakutana nayo kwenye jamii. Na vile vile tumekuja hapa kujifunza mambo mengi kama website kutengeneza application. Sana changamoto ambazo wanapitia mitaani kwa sababu watoto wa kike wanadharaulika, hawasikilizwi. Kwa sisi tunawasaidia kusikiliza mawazo yao na changamoto ambazo wanakutana nazo, kwa sababu naamini watoto wa kike wana uwezo na wanaweza kuboresha Tanzania ikawa ya juu zaidi. Kwa hiyo tuwasikilize, tuchukue mawazo yao na vile vile tuwape kipaumbele waweze kutatua changamoto ambazo tunakutana nazo hapa Tanzania. Wazazi waweze kujitokeza, wawape kipaumbele watoto zao kwamba wanaweza na wanaweza kufanya kitu ambacho kitabadilisha dunia. Kwa sababu sasa hivi tuna akili kusema wanaume ndo wanaweza, ila wanawake wana mawazo mengi ambazo wanaweza kutatua changamoto ambazo tunakutana nazo mitaani. Watoto wa kike hawasikilizwi, hawasomi. Kwa hiyo kwenye hizi semina wanawake waje kwa wingi sana kupata elimu ambayo kama sisi tunaipata, kuweza kuwasupport watoto wa kike waweze kufanya kitu ambacho kitabadilisha dunia hii ya leo.
Naitwa Beldi Zikudia. Mimi ni mmoja wa wasichana ambao nimepata nafasi ya kushiriki katika hii event ya Teens in AI ambayo ni Teens in Artificial Intelligence. Siku ya leo, leo ni siku ya pili ya mafunzo na siku ya leo tumejifunza kuhusu Python ambayo hiyo ni programming language. Tumejifunza zile basic knowledge, jinsi ya ku use ile Python interpreter, jinsi ya ku make graphic design kwa kutumia Python interpreter kwa ndicho tulichojifunza kwa leo, lakini pia tulifanya like a recap, yani reminder ya tulichojifunza jana, ambavyo jana tulijifunza mambo mengi tu pamoja na design thinking, pia tulifunza introduction ya Python na language zingine hivyo. Kuelekea siku ya mwanamke duniani, nachojivunia ni kupata nafasi ya kushiriki katika hii event, nafasi ya kuweza kuonyesha dunia kwamba na mimi naweza nikatoa productive output, nikatoa kitu ambacho kinaweza kasaidia dunia kiujumla, kwa sababu tukizungumzia artificial intelligence tunazungumzia teknolojia ambayo inaweza katatua matatizo, kila aina ya tatizo katika dunia hii. Kwa mfano, mtu labda una shida ya kiafya, unaweza ukapata service online. Kwa mfano, mtu labda una shida ya mguu, unaweza ukapata kama karobot fulani ka kukusaidia chenye artificial intelligence. Kwa yani kujifunza kitu ambacho kinaweza kaleta manufaa kwa watu, hasa kwa wale ambao wana shida na uhitaji zaidi kwenye jamii, ni kitu ambacho najivunia zaidi kama mwanamke. Lakini pia kitu kingine najivunia kuwa sasa hivi dunia inaanza kuondoa ile notion ya kwamba teknolojia ni kwa ajili ya wanaume, inaanza kuiondoa sasa hivi, yani mwanamke naye anaweza kushiriki and bias imepungua kwa kweli, thanks to that. So kila kitu kinaenda Kwa mwanamke everything sasa hivi inaanza kwenda smooth, sio kama zamani mpaka ukitaka uaccess computer au technology, yani lazima ung'ang'ane kweli, yani uonyeshe like I'm a fighter sijui nini nini ndio uweze kupata hiyo nafasi. Lakini sasa hivi hata yule ambaye hajawahi hata kushika kompyuta naye atakapata nafasi. So najivunia hicho kwa kweli.
Kwa majina naitwa Siti Abdul Rashid, ni mmoja kati ya mshiriki katika hii semina ama program ya teensinai Tanzania, ambapo kwa mwaka huu ni 2022. Leo tumeendelea na masomo ambayo ni second day, ambapo masomo ya leo tumesoma kuhusiana na habari ya Hyperthon Interpret ambao ni mambo ya graphics. Tunaendelea kujifunza zaidi. Kila siku tunazidi kuongeza uelewa pale ambapo tulipojifunza, tunaendelea kuongeza ujuzi zaidi na zaidi, ambapo hapo kabla hatukuwa tunafahamu kuhusiana na hivyo vitu. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo.
Na ukiwa kama binti ambaye umeweza kushiriki katika programu hii na maadhimisho ya mwanamke duniani yanafanyika tarehe 8 mwezi wa 3, kipi hasa unajivunia kama binti wa kipekee ambaye umeweza kushiriki katika programu ya Artificial Intelligence na namna jinsi ya kuitumia?
Nikiwa kama binti wa Kitanzania, kwanza nafurahi. Kwanza wameanza kuona nafasi yetu, dunia imeanza kuona nafasi yetu kuwa wasichana nao wana nafasi kubwa ya kuendelea kujua mambo ya teknolojia zaidi, ambapo hapo kabla kwa especially za nchi zetu za Kiafrika hawakuamini kuwa wasichana wanahitaji kujua mambo ya teknolojia zaidi, wakafanya makubwa. Kwa hiyo katika nafasi kama hii ambayo imetolewa hapa na hii teensinai imetufanya sisi kuendelea kufahamu zaidi, kupata ujuzi ambao sisi kama Watanzania tutafanya makubwa zaidi wasichana, maana tutakuwa tunatengeneza sisi wenyewe labda maybe program. Siku moja mtakuja kuona msichana ambaye ameandaa website yake ambayo itatumika duniani kote. Kwa namna hiyo wategemee makubwa, wasichoke, waendelee kutuelimisha, kwani sisi wasichana tuna mambo makubwa ambayo tupo nayo, lakini kutokana na hizi tamaduni maybe ambayo ndio zinazidi kutukandamiza. Kwa hiyo wasichoke, waendelee na wasiwache nyuma wavulana, kwa sababu sasa hivi tunaendelea tunasema gender equality, tuseme je, kumwendeleza mwanamke, tunaona wanaume wanaanza kusahaulika. Hapana, wasiendelee kusahaulika, twende kwa pamoja, tushikane mikono, nafikiri tutafika huko tunapohitaji.
Naitwa Evans Edward na mimi ni mshiriki katika hii kitu ambacho kinaitwa Teens in IA Tanzania, ambapo ina deal na artificial intelligence, ambapo kwa Kiswahili tunasema kwamba ni akili bandia. Na furaha sana kushiriki katika hiki kitu ambapo tulianza toka jana ambayo ilikuwa ni tarehe 5 na leo ni tarehe 6. Tunaendelea kushiriki sana na tunaendelea kufundishwa mambo mbalimbali, ambapo leo tumejifunza katika application ya Python ambapo tumejifunza kuchora vitu mbalimbali, kuchora maumbo, kutumia graphs. Tunafurahi sana kushiriki mimi kama mtoto wa kiume, ambapo katika hii event tunajaribu kujifunza pia na tunajaribu kusapoti wasichana, ambapo ukiangalia katika teknolojia wasichana wamekuwa katika mstari wa nyuma katika teknolojia, lakini kupitia hiki kitu tunajaribu kujifunza kwamba pia hata wasichana pia inabidi washirikishwe katika hivi vitu na pia wapate kipaumbele katika hii teknolojia yetu, na ambapo wasichana wanapopewa kipaumbele katika teknolojia hii wanaweza pia wao pia kugundua vitu mbalimbali, kutengeneza vitu mbalimbali, ambapo kupitia hii kitu cha Teens in IA Tanzania tutaweza kujifunza vitu mbalimbali kutoka pia kama kutengeneza website, pia kutengeneza application na pia kuja na mavumbuzi juu ya challenge ambazo zinaifesi dunia ya leo, ambapo challenge nyingi zinaonekana kwamba zinakuwa zinawasumbua wasichana, zinawakwamisha wasichana. Hivyo sisi watoto wa kiume ambao tumeshiriki hiki kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, tupo hapa kwa ajili ya kuwasupport wanawake na kuambia wanawake wanaweza katika jambo lolote, katika teknolojia hii wanaweza kufanya jambo lolote na kuja na mambo mazuri ambayo yanaweza kuwasaidia hata wasichana wengine baadaye.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Akram Tesua, An-Nur Online TV.